Unamaanisha umekubali, si ndio?
Eh.
Nenda haraka. Sonia. We Sonia. Sonia.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante kaka.
Karibu ukae. Sasa swala la mimi kujibu barua linanihusu nini? Kujibu barua idhini lazima atoe mwenyewe muolewa. Mimi baba napitisha tu. Kama umekuja na jambo lingine zungumza, lakini swala hili la kujibu barua naomba tuliache.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Lakini kuna jambo lingine nataka nikwambie. Nilikuwa namuomba Sonia nikakae naye kwa kipindi hiki, nimfunze jinsi ya kwenda kuishi na mume mpaka pale atapofikia muda wa kuolewa.
Sasa wewe mchukue Sonia ukakae naye. Mimi hapa kufagia atanisaidia nani? Kuchota maji atanisaidia nani? Kupika atanisaidia nani? Na unafahamu fika katika hii nyumba nakaa mimi na Sonia tu, hakuna mtu mwingine. Muda mwingine mimi nakuwa shamba nalima, wakati mwingine mimi naenda bwawani kuvua samaki kwa ajili ya kupata kitoweo. Sasa wewe mchukue Sonia, mimi naishiishi vipi hapa nyumbani? Alafu ukamwelekeza kuhusiana na ndoa wewe, hali ya kuwa mwenyewe umeshindwa kukaa mbilini, alafu ukamwelekeze binti yangu mimi kuishi katika ndoa. Unataka kuniharibia binti yangu?
Kaka, huko ni kunitusi.
Ha? Na kutusi? Na kutusi nakwambia ukweli. Leo ndo naamini kwamba ukweli unauma. Nisikilize dada. Kama una neno lingine la kuzungumza, nenda nyumbani kwako. Mimi nimechoka kuongea ongea.
Kijana. Kuna binti nilikuona naye kule maeneo ya mtoni. Sasa inaonyesha dhahiri kwamba yule binti uko na mahusiano naye. Labda kuna ukweli wowote katika hilo?
Yule ni mwanamke anayetegemea kumuoa hivi karibuni, na nishamtolea mpaka barua.
Jambo zuri. Na hata Mungu anapenda jambo la namna hiyo.
Katika bwawa ambalo ulivua wewe inaonekana kuna samaki wengi sana kuliko bwawa nilovua mimi.
Ni kawaida. Wewe hao samaki umewavua kwa ajili yako wewe mwenyewe?
Hapana, hawa nampelekea baba mkwe wangu.
Sawa, basi kamata hawa samaki. Utampelekea huyo baba mkwe wako. Kamata. Lakini kuna kitu nataka nikuulize. Huyu binti tangu umeanza mahusiano naye, ilishawahi kutokea hata siku moja umefanya naye chochote?
Kufanya naye nini yani?
Wewe ni mtu mzima. Namaanisha kufanya naye tendo la ndoa.
Kwani wewe ni nani? Mbona unaniuliza maswali ambayo mimi siwezi kuyajibu?
Naitwa Kizoka Ukuti Mwana Kitambala la Ng'onyo, Nzukulu wa Ngendelasi. Ama apatizanska, ama akunte zikaya, ama agozi. Au umekasirika mimi kukuuliza hivyo?
Hapana, sijakasirika, ila maswali yako ni magumu sana.
Wakubwa wanasema bozi jako leke utende mwangalo mbwegangu. Nenda kapeleke au samaki.
Vipi? Mbona uko hapa?
Shangazi, mimi nimekuja. Nilikuwa naomba leo nilale hapa.
Ulale hapa? Wakati mimi ndio kuongea na babako amekataa kata kata. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Unajua nini shangazi? Mimi kuna jambo linanitatiza sana.
Wewe unataka vita na mimi? Zawa kwako. Mgumba mkubwa wewe.
Kaka.
Samahani mzee wangu. Najua nitakuwa nimechelewa. Ila nimebahatika kupata samaki hawa.
Safi sana. Kwenye hilo umefaulu. Sasa unaelekea kuwa mkwe wangu. Mimi ndio Doko. Kuna mpuuzi mmoja alishawahi kuimba, mchawi Doko anakomesha waganga, anakomesha mabinti. Ndio mimi. Umefanikiwa kuniletea samaki. Sasa kuna mtihani mwingine nataka nikupe. We Sonia,
Abeba.
chukua wale samaki ukawaandae kwa ajili ya kitoweo cha usiku, na usitoke paka narudi kwa ajili ya lile jambo letu. Nenda kachukue.
Na ulisema siku kifa tutakukumbuka kwa mazuri yako Baba.
We kijana, nifuate.
Umeiona ile nyumba ile?
Ndio, nimeiona.
Katika ile nyumba kuna mdada, sio mrefu, ana mwili mweupe. Nataka uende hadi pale ukamtongoze, ikiwezekana ufanye naye tendo la ndoa na umpe mimba. Najua utajiuliza huyu baba mkwe mtarajiwa wa aina gani anakupa mtihani wa aina hii. Lakini kilichojificha katika familia yetu kuna mila. Kijana yoyote akitoa posa lazima tumtesti, ni rijali? Anaweza kumshughulikia binti yetu vilivyo? Sasa mtihani ninaokupa mimi ni uende katika ile nyumba ukamtongoze huyo mdada na umpe mimba. Kwa hiyo unapaswa uende bila kusitasita, bila kuogopa. Nenda. Nenda.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Mambo?
Poa.
Bila shaka wewe ndo Lei.
Kijana, naona umefika mpaka nyumbani kwangu. Umepajuaje hapa?
Doko. Doko, jitokeze.
Umejuaje kama mimi nipo hapa?
Harufu yako akikwapa. Umesahau kama koti lako linanuka uvundo wa shombo la samaki. Umemtuma nini yule kijana pale nyumbani kwangu?
Nimemtuma yule kijana aje kutoa asante kwa mzigo uliompa aniletee. Umekasirika?
Kotopokola konosa. Pala kaa usiga. Naijua vizuri akili yako Doko. Najua unawaza nini kwenye akili yako. Usije ukafanya upuuzi wowote unaofikiria. Maana hicho unachokitaka hautofanikiwa.
Gozi, vita ni vita mura. Wenye vipara huwa hatuchekeshi.
Kumbe unijui. Mimi ndio Kizoka Ukuti mwana Kitamalala Ng'onyo, mzukulu wa Ngendelasi, ama Patizanska, ama Kuntezika, ama Gozi. Utaona.